Kama pesa kiasi gani? Kwa sababu kumvalisha mwanaume sidilia sio kitu cha mchezo, unajua.
Sure. Ah, ni pesa nyingi mzee. Mimi gari yangu nimenunua milioni 23. Kwa hiyo nikaambia wale watu mimi nataka mninunulie gari mbili kama hizi. Ehe, kwa hiyo unaweza ukapiga hapo mahesabu. Kwa hiyo very soon gari yangu pia mpya inakuja BMW X1. Kwa hiyo it's yani mzee, yani fanya kitu ambacho moyo wako unapenda. Fanya kitu ambacho moyo wako unapenda, kinakulipa na kinakupa faida na unafurahi. Yeah.
Picha za sidilia zinaleta gari mbili mpya. Sio kitu cha mchezo ndugu yangu.
Mwanangu mzee, mwanaume kuvaa sidiria sio kitu kidogo na sio kitu cha kawaida. Na sijui hata kama ishawahi kutokea Tanzania mwanaume kuvaa sidiria ni afa akafanya photoshoot kwa msanii. Kwa hiyo pia mimi kuwa wa kwanza ni rekodi yangu pia iwekwe. Kwa hiyo na hivyo yani mzee, tunachofanyika ni kazi na watu wajue ni kazi, wa support kazi na zinakuja za bikini. Ah, hizo ndo kiboko hizo Zanzibar photoshoot yake.
Yes, bana, kupitia Carrymastory TV tumepata nafasi ya kukutana na Dullvani, na kama ambavyo unamuona waga ni angushi kwenye masuala ya mavazi, amependeza. Angalia kiatu chake kwanza. Hiki ni kiatu nakitaje? Sandro eh? Yes.
Yeah.
Red carpet tunakuja na sandro.
Mzee, afu hii very expensive sandal kwa sababu sio ya brand. Hii sio ya brand. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kumkuta mtu mwingine amekivaa. Kwa hiyo ya
Ukizungumzia expensive unamaanisha gharama yake. Gharama ni pesa kiasi gani labda?
50,000 for real. 50,000, yeah.
Hii sandro ni 50,000 mzee wangu. Kasendo fulani hivi kametulia.
Hapa pana mavumbi mavumbi hapa kidogo hapo nje, lakini it's 50,000. Yeah.
Dullvani anajizingatia sana kwenye mavazi, sio?
Sana. Na nanukia, waambie wajue. Yeah.
Unatumia muda mrefu sana kukaa kwenye kioo kabla ya kutoka nyumbani, sio?
Sana. So kwenye kioo yani napenda kuwa fresh yani naweza nikaeka nguo hata 5 afu niangalie ipi niivae kwa leo. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Yeah.
Kwa tofauti sana. Yeah.
Ni vitu gani vitatu ambavyo Dullvani anavizingatia sana kabla ya kutoka nyumbani?
Hela, yani niwe na hela. Pili ninukie vizuri, alafu tatu nipendeze.
Nyie ndo wale mastaa ambao mkifika sehemu au kwenye tukio mnakaa kwenye gari dakika 10, 5 hivi.
Perfume kibao. Unapigwa kwanza isi uso unapoa.
Hii kitu waga nilikionaga kwa Diamond, nakumbuka kuna sehemu fulani tuliwahi kukutana naye, alikuwa kama mgeni rasmi nadhani. Ilikuwa ni tukio. Alikaa kwenye gari nusu saa nzima, alivyofungua gari ile mzee wangu, huo unyunyu ambao ulitoka humo ndani hatari.
Yeah.
Vitu ambavyo unavifanya pia.
Yeah, yani unajua unapokuja kwenye sehemu za watu wengi ama sio hata watu wengi, yani kama binadamu au kama kijana wa kiume inabidi tu uwe msafi yani. Uwe smart. Yeah.
Ni kweli kuwa Dullvani anamkopi Diamond Platnumz kwa asilimia zote 100.
Diamond Platnumz namwangalia sana. Kwa hiyo labda ninavyovifanya vingine watu wanaona nakopi, ila hata kumkopi mtu alofanikiwa sio vibaya, kwa hiyo namkopi vibaya mno. Yeah.
Sema zile picha ambazo ulipost kwenye Instagram ukiwa na Diamond ulitupiga.
Ae, kweli niliwapiga kweli kweli, na nilifanya vile makusudi kwa sababu niliona watu wengi wameposti wako naye nini, kwa nikaona hata na mimi nikiposti ambazo niko naye itakuwa kawaida. Kwa hiyo nifanye kitu fani ambacho mtu mwingine akikiona yani atafurahi, ama yeye mwenyewe atakuja asema da mjinga usijui amewaza nini. Na ndo kitu kilichotokea baada ya kupost zile picha zangu, amekuja na comment amefurahi sana. Yeah.
Sababu moja kubwa ambayo inamfanya Dullvani awe very supportive kwa Diamond ni nini?
Au upendo wake kwangu, kwa sababu yeye mwenyewe huwaga ananisaidia sana. Nikitaka sijui milioni 3 4, anaambia tunaenda kachukua ofisini kwa Fumbwe pale. Kwa hiyo unaweza ukaona the support anayonipa, alafu kwa nini mimi nisi give back? Vitu vidogo sana. Alafu mimi pia siangalii hela, siangalii nini ile, na mapenzi naye. Yeah.
Kuna mtu alinidokezea kipindi cha nyuma Dullvani alikuwa akimsupport Ali Kiba kwa namna moja ama nyingine, lakini baadaye akastop ile support yake. What happened?
Unasema da kanichanganya.
Kipindi cha nyuma ulikuwa very supportive, ulikuwa msupport Ali Kiba pia kwa namna moja nyingine kwa kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini baadaye ukastop. Ni kitu gani ambacho kilitokea?
No, yani hakuna kitu kizuri kama kusapotiana, yani aidha naweza nikawa mtu wa kawaida ama mdogo kwako, lakini Unapokusupport, mimi ningependa tu nione support yako, sikulazimishi. Ila kuna zile nimekusupport sana basi hata kidogo, yani sikulazimishi, yani kwamba kila mtu anayeku nini umsupport ama nini, lakini kuna zile unaona da huyu jamaa anajali ninachokifanya, hata kama haji kucomment haja kufollow, lakini unaona da mjizi anajali ninachokifanya, kwa hiyo inakuwa inatia moyo. Kwa hiyo hivyo tu yeah.
Kwa sababu ambayo umesema pia niliona juzi kati Shabu Haiti naye aliongea vile vile kuhusiana na support, baadhi ya watu wakisema kuwa support Alikiba ni mtu fulani hivi, wengine wakisema Alikiba ni mtu wa kujisikia na vitu kama hivyo. Unadhani hii ni sawa au ni kweli kwa Alikiba ni mtu wa kujisikia?
Da, mimi sijawahi kuwa naye karibu, kwa hiyo siwezi kujua kama anajisikia au hajisikii. Yeah. Yeah.
Anyways, watu wamekuwa wakipenda kile ambacho wanakifanya. 60% wanapenda, 40% wanachukia, wengine wanakuongelea vibaya, sio rijali na vitu kama hivyo. Siku hizi zimepungua sana hizi.
Siku hizi zimepungua sana, lakini mi sipendi hata zipungue. Mi napenda ziwe nyingi ili nione kile ninachokifanya kweli kinawafikia Watanzania na wanakipokea kama vile. Yaani nikivaa dera nione mwanamke, nione dada yako, nione mkeo. Sijui ushanielewa. Siwezi kuvaa dera afu ukaniona kama James au Juma au Abdalla. Nione tu Mwajuma fresh, sababu ndo ninachokitaka wewe ukione. Siwezi kuvaa dera afu ukaniona Juma, hii ndo nene sasa.
Okay, picha ambayo umepiga hivi karibuni imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, picha ambayo umevaa sidilia. Wengine wanasema nini kimetokea kwa Dullvan, wengine wanasema Dullvan sasa anavuka mipaka na vitu kama hivyo. Nini kilifanya ukavaa ile picha na comment za watu zilikuwa affect vipi wewe?
No, mimi comments mara nyingi sasa huwaga zini affect kwa sababu natembeleaga sana page za mastar Diamond, wakina Chris Brown, wakina Jay-Z. Ni watu ambao watu wanaozungumzia vibaya sana, mbali na yale mazuri wanaofanya, wanachangia kwenye jamii, yani mchango mkubwa kwenye jamii, lakini still watu wanawazungumzia vibaya. Kwa comment huwaga naziwekaga pembeni. Lakini kuhusu picha, ile ni kazi na ni biashara. Na ndio maana unaona kila picha iliyopostiwa ama picha zote zilizopostiwa zina logo ya kampuni. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni kazi na ni biashara ambayo imetengeneza hela nyingi. Yeah.
Kwa haraka haraka kama pesa kiasi gani? Kwa sababu kumvalisha mwanaume sidilia sio kitu cha mchezo unajua.
Sure. Ni pesa nyingi mzee. Mimi gari yangu nimenunua milioni 23. Kwa hiyo nikaambia wale watu mimi nataka mninunulie gari mbili kama hizi. Kwa hiyo unaweza ukapiga hapo mahesabu. Kwa hiyo very soon gari yangu pia mpya inakuja BMW X1. Kwa hiyo it's yani mzee, yani fanya kitu ambacho moyo wako unapenda. Fanya kitu ambacho moyo wako unapenda, kinakulipa na kinakupa faida na unafurahi. Yeah.
Picha za sidilia zinaleta gari mbili mpya. Sio kitu cha mchezo ndugu yangu.
Mwanangu mzee, mwanaume kuvaa sidiria sio kitu kidogo na sio kitu cha kawaida. Na sijui hata kama ishawahi kutokea Tanzania mwanaume kuvaa sidiria ni afa akafanya photoshoot kwa msanii. Kwa hiyo pia mimi kuwa wa kwanza ni rekodi yangu pia iwekwe. Kwa hiyo na hivyo yani mzee, tunachofanyika ni kazi na watu wajue ni kazi, wa support kazi na zinakuja za bikini. Hizo ndo kiboko hizo Zanzibar photoshoot yake.
Dullvan akuniambia kuna picha za bikini zinakuja nazo utapiga wewe.
Afu nina kishepushepu fulani, kwa hiyo yani wata enjoy. Wao wanaona watu mia.
Okay, tumevaa sidilia, imetununulia gari mbili mpya. Bikini sasa hii itatuletea nini?
Hii sasa mtakiona. Mimi ni mtu ambaye nafanyaga vitu na nikiposti kitu inakuwaga ndo hicho hicho. Yaani kama nikikupostia nina gari ujue hiyo yangu. Yaani nikikupostia hapa nina milioni kadhaa ujue hizo zangu. Si copy, si azimi nipige nazo picha wala sifanyi chochote. Kwa hiyo mimi ni mtu real. Kwa hiyo watu wasubiri tu. Yeah.
Ni mipaka gani ambayo Dullvan umejiwekea? Mfano mzuri kwenye sidilia umevaa bikini, nadhani pia utaenda utavaa. Ni lipi ambalo wewe hautaki kabisa litokee au hauwezi kabisa kulifanya likitokea mdau akaweka pesa?
Kwamba
Ikitokea mdau akaweka pesa, ni mipaka gani ambayo umejiwekea kwa hautaweza kufanya? Kwa sababu sidilia umevaa, bikini nao unasema inshallah utakuja utavaa. Ni kitu gani ambacho huwezi kukifanya?
it depends. Kama ni kitu ambacho kinanihitaji niwe kwenye mazingira ya kazi, mimi nitafanya. Kama lakini unanifuata hivi tu, hatupo kazini, hatuna biashara, siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo hivyo, yeah. Yeah.
Anyways, la kumalizia kwa hao ambao wanakutazama sasa hivi na ambao pia wamekuwa wakikuongelea vibaya kwa namna moja ama nyingine, ambao wanakuongelea vibaya labda kwa kile ambacho unakifanya.
Numba bwana. Kwamba sorry.
La kumalizia kwa Watanzania ambao wanakufuatilia sasa hivi.
Mimi nawapenda sana, waendelee kunisupport.
Kikubwa ni kwamba mimi nafanya vitu vyote kwa ajili yao, yani wao wafurahi, wao wana enjoy. Hicho ndio kikubwa, yeah.
Kabla sijamaliza kwangu pia, kwa familia labda wanachukuliaje kwa kuna labda picha kama hizo umevaa sidilia na next time unaenda unavaa bikini huko Zanzibar na nini, mapokeo yao huwa yanakuwaje?
Ano, mi familia yangu ni watu ambao wananijua sana. Kwa hiyo hawezi kuisemea yusho, hawezi kuhisi chochote kwa sababu nikitoka kufanya kazi zangu narudi nyumbani nalala fresh. Kwa hiyo hivyo familia ni wananifahamu vizuri, yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.